Wizara ya Elimu sasa inachunguza shule sita nchini kuhusiana na wizi wa mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne KCSE iliyoingia siku ya tatu hii leo. Aidha, waziri wa elimu Profesa George Magoha ameonya yeyote mwenye mipango ya kuiba mitihani akisema kwamba kumekuwa na mipango ya kuwapa baadhi ya wanafunzi karatasi za mitihani mapema. Waziri pia amesema shule sita zinazochunguzwa ni kutoka Nyamira na eneo la Basini, kaunti ya Mandera.
Today, we have arrested an invigilator at a center in Migori County who was sharing some of the materials that are exposed before the scheduled time. The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. In the meantime, all examination materials are safe and that no candidate will be allowed to have any unfair advantage in the ongoing examinations.